Wow! Alright, but of course, mambo vipi? Mimi naitwa Adam, sasa na hii ni Mise TV. Karibu sana katika season hii ya mwisho wa mwaka kabisa, ambayo inajulikana kama Mise Max. Wengi wamekuwa wakinitumia message. Oh, so Mise Max ndio nini sasa Mise Max? Mise Max ndio nini? Mise Max ndio nini? Oh, of course, ni msimu wa Christmas umekaribia. Msimu umekaribia na tuna vitu vingi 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 sana vya kushare na wewe kwa sababu mimi nipo tu kwa ajili ya kukupa updates na kukupa zile vitu ambavyo kiukweli umekuwa ukivimisi na umevikosa kwenye platform nyingi sana za watu mbalimbali. Basi mimi nakuletea moja kwa moja haya, ushindwe wewe sasa mdogo wangu. Au vipi? So katika kipindi hiki cha msimu wa mwaka nataka nikwambie kitu kimoja kwamba tuna package maalum ambayo tunaita Mise Max ambayo inapatikana katika channel yetu ile ya Mise TV. Lakini tu tuna bando maalum, bando kidogo tumeitenga kwa sababu tutakuwa tunadili sana na mambo ya mwisho wa mwaka. So vitu ambavyo vitakuwa vimecontain humo ni kupiga story na watu tofauti tofauti ambao wanatoka katika makanisa tofauti, watakuwa wanatuambia wanasali makanisa gani, vitu gani wameandaa kwenye events za mwisho wa mwaka huko. So kuna events nyingi sana. Na check na rafiki yangu wa Morogoro pale, na check mshikaji wangu wa Dodoma, ZCC Dodoma, wanaambia kwamba wana events kubwa sana ambayo itakuwa inafanyika tarehe 25 pale. Lakini pia tuna check na washikaji wa Bagamoyo, watu wangu wa Bagamoyo, tamasha la Bagamoyo to Jesus 2020 Christmas ambao wanaenda kuzindua albamu yao. Pia vitu hivi vyote vitakuwepo kwa sababu tulikuwa tunajua mengi zaidi. Kwa hiyo tukicheki na Paulina pale Mbezi Beach, na pia ananiambia kuna vitu vingi sana ambavyo vitaenda ku happen katika msimu wa sikukuu ya Christmas. Kwa hiyo hivi kumbe tunaona kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaenda ku happen katika msimu. So tumesema kwa nini tusiandalia washikaji hawa jamaa ndugu zetu kibando, tukakitengenezea kibando ili kwamba wao wa enjoy na wapate taarifa zile ambazo zinahusu pembezoni mwa mwaka. Lakini pia vitu vingine ambavyo tulikuwa tuna share ni vya kijamii. Kwa mfano tutajua kwamba watu walipitiaje na msimu ulikuwaje, mwaka ulikuwaje kwao, kwamba walifanya, walifanikiwa, waliteleza vipi, wame raise katika kipindi hiki. Kwa hiyo tunaenda kujua kwamba namna gani ambao waliweza kuparticipate katika maeneo yao. Lakini hasa tutakuwa tunaangalia waimbaji, inaweza kuwa sio maarufu sana, lakini pia tutacheki na waimbaji, tutacheki na watu tofauti tofauti, watakuwa na evangelistic na nani nani, wengi tutakuwa nao. Lakini pia tutakuwa na piga story na vijana kutoka makanisa mbalimbali kuweza kujua kwamba hali zinaendeleaje na mambo yanaendaje katika makanisa yao na 2020 inaishaje. So unachotakiwa kufanya ni kuendelea tu kusubscribe, kulike na kucomment. Yaani katika hiyo video unayoangalia chini hapa kuna maneno yameandikwa subscribe. Kama maneno sio mekundu basi hakikisha ni kama ni mekundu hakikisha sio mekundu kwa kuyabonyeza. After that utaenda kwenye ile kengele pale. Kwenye kengele pale utakuta kuna kakengele hivi unatakiwa ukibonyeza. Ukishakabonyeza hapo basi utakuwa tayari umeshajiunga na kupata notification kwa kila video yote ambayo itakuwa imewekwa kutoka Mise TV. Si ndio maana yake mdogo wangu? Yes, na kama kuna kitu ambacho hujakielewa, let's say, basi unaweza ukatuandikia pale chini kwenye comment. Comment hapo, alafu kama unaweza ku like au ku dislike whatever, but si tujue tu kwamba kuna kitu gani ambacho tunataka tufanye, kama kuna marekebisho ambayo tunataka turekebishe. Alright, sio mbaya sana. So kazi ni kwako na sisi kazi yetu ni kukuhakikishia wewe unapata kila ambacho unachokipata. So Mise Max bwana, iko poa sana na iko vizuri sana. So sijui hata nipige story na nani, kwa sababu mambo ni mengi. So unaweza kuniandikia wewe kwamba tupige story na nani labda? Nani ambaye unataka tupige naye story? Wewe niambie nani ambaye unataka tupige naye story, alafu sisi utupe jukumu la kumtafuta. Sisi tutakuwa tunapiga naye story na kujua kwamba kitu gani ambacho kina happen katika kipindi hicho. 0714 37 608, 0714 37 608. Hii namba itumie kwa ajili ya kutupa mchongo wote kama kuna event yoyote kanisani, kama mnazindua album, kama mnazindua labda kama nyimbo labda fulani, labda kama mna event yoyote ya praise and worship, mna event yoyote ile ambayo inakutanisha watu wengi, basi tunaweza kufanya ni free kabisa. Wewe tuambie na tutapeana michongo kama tunaweza tukafika, lakini pia kama tunaweza tukatuma wawakilishi wetu wakatuchukulia videos na sisi tukairusha hewani, it's okay. 0714 37 608 Mise TV, sisi tunaifanya hiyo kazi bure kabisa bila malipo aina yoyote. Kwa sababu sisi tunafanya kwa Mungu bwana. Au vipi? Alafu tunaishi nao kama kawaida. So wewe hakikisha kwamba hauishiwi bando, lakini pia hakikisha kwamba haufanyeje. Alafu hakikisha pia kwamba haumiss kipindi chochote, kwa sababu itakuwa kipindi kizuri sana So Christmas bwana, Christmas ni sikukuu ambayo kubwa, sikukuu kubwa, lakini licha sikukuu kubwa, lakini pia sikukuu ambayo inafuatiliwa sana kuliko sikukuu yote. I'm telling you that. Ndio maana ukiwa unaenda kwenye kwa mfano kipindi hiki cha mwaka mwaka, unajua haya mambo yalikuwa zamani, yalikuwa huko Marekani huko sijui wapi, lakini sasa hivi inakuja mpaka imeshafika na tunakuwa tunaona. Kwa mfano ukiwa ukienda kwenye maofisi, ukienda maofisini labda kwenye mabenki, si unaonaga reception pale, unakuta kuna zile Christmas trees artificial zile ambazo za kutengenezwa Christmas trees, lakini pia ina maua, kuna nani pale, inapendeza sana. Kwa mfano pia ukienda katika hizi malls kubwa kama let's say Mlimani City, ukienda pale Mlimani City, ukienda Mwanza, nani Rock City Mwanza pale, ukienda unakuta zile kuna maeneo fulani yametengwa ka partition, kwamba nakumbuka kama last year Mlimani City walikuwa wametenga ka partition hivi, alafu wameweka kama kaholi, kama sehemu ambayo kama zizi la ng'ombe hivi, alafu yani kama mizani fulani, kama ni kweli, si unaelewa, na pale kama kuna ng'ombe bandia bandia pale vimewekwa, kama kuna activities fulani zinaendelea pale, kwa kama mtoto ndo amezaliwa pale, si unaelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo yote pia walikuwa wameweka pale mall Mlimani City. Kwa hiyo yote walikuwa wameweka nani kwa ajili ya kumotivate, kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hii ya Christmas ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kusema sasa sisi ni kina nani tusifanye hivyo? Eti mfano sisi ni kina nani tusifanye hivyo? Kuna sisi pia tunaamua kufanya kinamna yetu na tunaamini kwamba itakuwa bomba, itakuwa fresh kabisa. Kwa hiyo hivyo hapo tunavyosherehekea bado mwezi mmoja na siku kadhaa nafikiri, na tutafanya vitu, tutamuomba Mungu kila kitu kiwe sawa. Tutakuwa tunapiga stories za kijanja zaidi, na watu ambao tunapiga nao story, please, kama unaiona this video na nitakufikia au kwamba utahitaji kufanya kipindi na sisi, naomba tu uwe happy, uwe umechangamka na usiwe na stress, kwa sababu sisi hatuhitaji stress. Sisi tunahitaji wewe ndio tuondoe sisi stress. So unaona tuletea sisi stress, tutakuwa tukuelewe. Kwa hiyo be happy, changamka na kuwa naamini kwamba Yesu anazaliwa. Of course, motto wetu ni kwamba themes yetu kwamba aliyezaliwa ni mfalme. Sawa? Mise Max 2020, aliyezaliwa ni mfalme. Do you understand? So hiyo ndio tulikuwa tunaishi nayo kwa mwaka huu hapa huu, au vipi? So hebu alike rafiki zako events, share hizi links, na hakikisha kwamba rafiki yako hakosi na asisimuliwe, bali mwenyewe ashuhudie kila kitu ambacho kitachokuwa kinaendelea katika channel hii ya Mise TV. Mimi naitwa Adam Miseso, kwenye Instagram ni cheki kama Adam Miseso TZ. Yeah, yes, Adam Miseso TZ, and YouTube Mise TV ndio channel hii ambayo unaitazama. Lakini pia ni cheki Facebook Adam Miseso. Ni cheki Twitter natumia Mise TV. So you understand? Telegram 0714 37 608, pamoja na Skype pamoja na WhatsApp. Mungu akubariki sana. Endelea kuiangalia tena channel yako ya Mise TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Bye. Also, don't forget that Mise Max 2020 alizaliwa ni mfalme. Imeisha hiyo.